Uzanihendera mambo madzo, simanya mini hendeze. Hokera nguma Baba, hokera nguma Jesu. Oh Yahweh, moyo wangu.
Wasikilizaji wangu, kwa majina mimi ninaitwa Vincent Idukita Oroko. Nimeokoka na mpenda Kristo, ni mwokozi wa maisha yangu, na natumikia Mungu katika kanisa hii ya Africa Happy Mission na nikiwa askofu. Na kabla sijaanza neno la Mungu, ninataka tuweze kuomba Mungu na hatimaye nitaweza kufundisha neno kwa muda mfupi. Nataka tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nakushukuru kwa wakati na majira kama haya ambayo umetupatia, na hata pada Bwana kutuwezesha kuona siku ya leo. Tunasema hakika wewe ni Ebeneza. Kipindi hichi na ikabidi kwako mikononi ninapoanza mahubiri haya. Bwana, uanze pamoja nami na uweze kamilisha pamoja nami. Na ninapokaribisha wasikilizaji wangu Bwana, na kuomba ukawabariki wanapoenda kulisikiliza neno lako, wafungue mioyo yao, wafungue masikio yao, ili Baba wanapoenda kulisikia neno, neno likaweze kugeuza maisha yao, wakapate imani kupitia kwa neno, na imani ikaweze kuleta transformation, na transformation iweze kuleta change katika maisha yao. Ninakushukuru Baba nikisema ni asante kwa kuwa Baba umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Nataka kuhubiri leo kuhusu kutafuta ufalme wa Mungu. Kulingana na maandiko, Mungu tunayemwabudu yeye ni mfalme. Na katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 na mstari wa 33, maandiko inasema ya kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kutafuta ufalme wa Mungu. Kulingana na utangulizi wangu, nataka kusema ya kwamba kutafuta ufalme kuliko yale yote ambaye tunastahili kuyatafuta na haki yake, na hii itasababisha tuweze kupata mengine yote ambaye tumekuwa tukitafuta katika maisha yetu. Watu wamekuwa wakihangaika huko na pale, wakitafuta mambo, wakitafuta biashara, wakitafuta kazi, wakitafuta fedha. Lakini maandiko leo imetuambia kwamba tutafute ufalme wake na haki yake ambayo itatuongoza katika hizo baraka ambazo Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yetu. Na nataka kusema hivi ya kwamba kutafuta Mungu ama kutafuta ufalme wa Mungu ni kazi ya kila mtu. Si kwamba watu wengine wakumtafutie Mungu, kama vile ninavyoona katika ulimwengu wa sasa ya kwamba kuna watu ambaye wako very superior wanayetafuta Mungu na wengine wanaenda kutafuta Mungu kwa hao watu. Lakini ukweli wa mambo, Biblia inasema ya kwamba kutafuta Mungu ama kutafuta ufalme wa Mungu ni kazi ya kila mtu aliyeokoka. Lazima kila mtu ajue kutafuta Mungu katika maisha yake. Na hii ndio itakufanya uhusiano wako na Mungu iwe wa karibu utakapoweza kutafuta. Kwanza, kabla sijaendelea, nataka nilete maandiko mengine katika kitabu cha Isaya mlango wa 55 na mstari wa 6. 55 kitabu cha Isaya na mstari wa 6. Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na mrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe makosa.
Atamsamehe kabisa. Nataka kusema ya kwamba kama vile nilivyosema ya kwamba kutafuta Mungu is a duty, a duty of everyone ambaye anamjua Mungu. Yaani ni kazi ya kila mtu. Na tumeitwa tutafute Mungu wala si vitu. Maana hizo vitu ambazo tunahitaji katika maisha yetu vina Mungu. Wacha nitengeneze neno hili katika njia rahisi ama katika njia ya sawa. Tumeambiwa tutafute ufalme. Kila ufalme, katika kila ufalme kuna mfalme. Hata Kenya haiwezi kuwa taifa ikosekane mfalme, lazima kuwe na mfalme. Na kitu kingine ambacho tunatakana pia tuelewe katika ufalme, katika kila ufalme, ufalme ina majeshi, na ufalme ina watu, ufalme ina rasilimali, na ufalme ina hazina. Hakuna ufalme ambaye haina rasilimali na haina hazina. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kwa hizo vitu ambazo nimetaja ya kwamba ufalme wa Mungu imekamilika, ina kila kitu ambacho sisi tunaweza kuhitaji. Ina usalama wote, ina kila kitu ambacho binadamu wa kawaida anaweza kuwa anahitaji. Kwa hivyo kama wana wa Mungu na kama watoto wa Mungu, hatustahili kuhangaika katika maisha yetu tukiwa na mfalme ambaye yeye ndiye anayetusimamia, ambaye yeye ndiye anayetuangalia, ambaye yeye ndiye mlinzi, ambaye yeye ndiye anayejua hata matamanio na mioyo yetu hata kabla tujataja, ambaye yeye ndio ana utajiri wote ambao tunahitaji, ambaye yeye ana mali zote ambazo sisi tunahitaji. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba kila mali ambayo iko duniani, mbingu na vijasavyo, ni mali ya Bwana. Katika kitabu cha Psalms 24, nchi na vijasavyo ni mali ya Bwana. Na kama ni mali ya Bwana na sisi ni warithi wake, basi hatustahili kuhangaika katika maisha yetu. Kila ambacho tunahitaji kuifanya ni kwamba tutafute huyu mfalme. Maana wakati tutatafuta huyu mfalme, basi yale mfalme ako nayo atakukabidhi ama atakupatia yote. Ni kama sasa uweze kumtafuta Uhuru katika taifa la Kenya, ukimpata, nina hakika wakati utakutana na yeye, kama una mahitaji lazima atakutimizia mahitaji yako, ingawa yeye ni mwanadamu. Kwa hivyo Mungu ambaye tunayemwabudu yuko zaidi ya wafalme wa hii dunia. Na nataka kusema hivi, kutafuta Mungu inamaanisha nini? Ama kutafuta ufalme wake na haki yake inamaanisha nini? Kutafuta Mungu inamaanisha ni kumpa Mungu kipaumbele katika maisha yako. Kumpatia Mungu kipaumbele katika maisha yako. Kuna watu wengi ambaye wameweka vitu vingine kuwa vipaumbele katika maisha yao. Watu wameweka fedha kuwa vipaumbele. Watu wameweka mali kuwa vipaumbele zao. Watu wameweka jamii zao kuwa kipaumbele. Watu wameweka waume wake kuwa kipaumbele. Wengine hata wameweka watoto kuwa kipaumbele. Wengine wameweka kazi kuwa kipaumbele. Lakini imekuja nikujulishe ya kwamba tunastahili kumweka Mungu kuwa kipaumbele katika maisha yetu. Utakapojua na kumweka Mungu kipaumbele katika maisha yako, nataka kusema kwa hakika Mungu atakubariki na yale yote yako nayo. Kwa sababu katika hazina ya Mungu ya mbinguni kuna kila kitu ambacho wewe unahitaji. Lakini sasa shida ni kwamba wewe haujajua kutafuta huyu Mungu na kumweka kuwa kipaumbele katika maisha yako. Kwa hivyo watu wengi wamefanya makosa hayo, lakini leo tunarekebisha kama watumishi wa Mungu.
Ya kwamba put God to be your first priority in life. Kama unataka mambo yako yawe mazuri, kama unataka utembee na Mungu, kama unataka umuone Mungu katika maisha yako na katika huduma yako na katika familia yako na katika yale yote ambayo unayeyafanya, mweke Mungu kuwa kipaumbele. Wakati utaweka Mungu kuwa kipaumbele, mpendwa, mambo yatafanyika yale ambayo ulikuwa yaoni utaanza kuyaona. Yale ambayo ulikuwa unaona kuwa magumu katika maisha yako, utakapomfanya Mungu kuwa kipaumbele, maana umempatia kuwa first priority, umpatia ya kwamba aende mbele yako. Nataka nikwambia kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakushangaza katika maisha yako. Mungu atakushangaza katika maisha yako. Nimesema ya kwamba ninapoendelea, what is to seek God, ama kutafuta Mungu ni nini? Nimesema jambo la kwanza ni kumweka kipaumbele. Jambo la pili, na nikasema ya kwamba to fill your thoughts with his desires, kujaza mawazo yako na matamanio ya Mungu. Kuna watu wamejaza matamanio yao na mambo mengine, lakini hawajajaza matamanio yao na neno la Mungu na mambo ya Mungu. Na hii inafanya waende astray, waende kando na Mungu, wasimuelewe Mungu. Lakini leo nataka uweze kujaza mawazo yako katika matamanio ya Mungu. Namba 3, nikasema ya kwamba kuchukua tabia ya Mungu kuwa sehemu yako ya maisha. Watu wengi hawajaiga hii tabia ya Mungu, hawajachukua tabia ya Mungu na wakaifanya kuwa sehemu yao ya maisha. Lakini utakapofanya, mpendwa msikilizaji wangu, utakapofanya kuiga tabia ya Mungu na kufanya kuwa sehemu ya maisha yako, wacha nikwambie, kuiga tabia ya Mungu inamaanisha ya kwamba wakati utamuiga Mungu, unakuwa kama Mungu, unafanya kama Mungu anavyotaka, unatimiza mapenzi yake, unaenda vile yeye anavyoenenda. Kwa maana tabia ya Mungu ni tabia njema. Hii ndio mambo ambaye sisi wapendwa ambaye tunastahili kutafuta Mungu tunastahili kuwa nayo. Na namba 4, nambari 4, ambapo hiyo ndio nafikiri ya kwamba ni ya mwisho, kutumikia yeye na kumtii yeye katika kila jambo. Hiyo ndio ni kumtafuta Mungu. Najua kuna watu ambaye hawataki kumtumikia Mungu, hawataki kumtii Mungu. Na katika kumtumikia na katika kutii ndio kumejaa baraka. Hiyo ndio itakufungulia baraka zako na hazina yako kutoka mbinguni. Mungu akupe kile ambacho unahitaji, maana Mungu hana shida. Wakati ambapo wewe utakuwa umemtafuta Mungu kwa njia hii na kisha umpate, basi yale yote ambayo tumeambiwa katika kitabu cha Mathayo yatakuwa yako. Maana Mungu hana shida kubariki watu, Mungu hana shida kuinua watu, Mungu hana shida kupeana. Mungu si mdhalimu, Mungu ni mwenye haki. Lakini kwanza tumutafute kwa njia hii, na tutakapompata, Biblia inasema ya kwamba yale mengine yote, malengo yote ambayo tuko nayo na matamanio ambayo tuko nayo, atatujazia, atatupatia. Na ndiposa akasema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na haya mengine yote mtajaliziwa. Kwa hivyo mpendwa, leo neno hili limetimia katika masikio yako. Kama ulikuwa utafuti Mungu, sasa anza kutafuta Mungu. Kama ulikuwa wewe unatafuta vitu vingine, sasa leo achana na kutafuta vitu vingine, uanze kutafuta Mungu katika maisha yako. Kama wewe umekuwa ukitafuta fedha, umetafuta mali, achana na mambo ya kutafuta mali, tafuta mwenye mali. Ukimpata mwenye mali, basi atakuwa ametimiza haja zako zote za maisha, na utakuwa na mahangaiko katika maisha haya. Nataka kusema mpendo wangu, katika neno hili, utakapoweza kumtumikia na kutii, maana nina hakika ya kwamba kutumikia Mungu hufuta kibali.
Na unapotii, Biblia inasema ya kwamba unapotii utakula mema ya nchi. Katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza na mstari wa 19, maandiko inasema kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maana Mungu hataki tuteseke. Mungu anataka tuwe watu ambao tumebarikiwa, tuwe mfano kwa wengine, tuwe baraka kwa wengine, tuwe baraka kwa kasi yake. Lakini shida yako na yangu, ama shida yako mpendwa, ni kwamba tumekuwa tukitafuta vitu kuliko kumtafuta Mungu mwenye vitu. Lakini kuanzia leo ninakurejesha kwa hiyo msururu ama kwa hiyo laini ya kumtafuta Mungu. Na ukishamtafuta Mungu ukipata, hata majirani wako watajua Mungu ameonekana katika maisha yako. Nchi hii ya Kenya itajua ya kwamba Mungu anakutumia na Mungu ameonekana katika maisha yako. Hakuna mtu aliyemtafuta Mungu enzi yote hii na kutoka mwanzo, kutoka katika mwanzo ya wakina Moses na wale wengine, na maisha yake ikabaki sawa. Wakati utamtafuta Mungu ukimpata, lazima atadirika kwako na watu watajua ya kwamba fulani amempata Mungu katika maisha yake. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo mpendwa, nataka uweze kuweka jambo hilo katika maisha yako, kwa sababu hizo vitu vingine vyote Mungu atakujalizia. Mungu atakubariki beyond measure. Mungu atakubariki. Nimeona Mungu akibariki watu beyond measure. Anakubariki mpaka watu wanashangaa. Kama wakati wa Abraham. Abraham alikuwa rafiki wa Mungu. Mnakumbuka alipoenda kuchoma Sodoma na Gomora. Maandiko yanasema akasema nimfiche mtumishi wangu Ibrahimu kila ambalo naenda kufanya, maana alikuwa rafiki. Na kwa sababu alikuwa marafiki, God blessed Abraham, alimbariki beyond measure. Na hata mtoto wake Isaka alibarikiwa na alimzidishia mali mpaka ikawa sasa watu hawataki kukaa na wao, wanasema ni wenye nguvu kwa vile walikuwa wamebarikiwa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ukimtafuta Mungu, ukimpata, akikubariki, watu watashangaa na maisha yako. Na watu watakuita hata majina. Lakini ni kwamba kila ambacho ulichofanya ulimpatia first priority, akapatikana katika maisha yako, naye akakubariki na naye akakuinua. Hiyo ndio mwisho wa mahubiri wangu. Mpendwa msikilizaji wangu, nataka kusema ya kwamba Mungu akubariki utakaposikia kanda hii, na Mungu akuinue, na Mungu kupitia kwa neno hilo akupatie mabadiliko katika maisha yako, upate change, upate mabadiliko. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba utakapolipata hili neno, neno inaweza kuleta mabadiliko katika maisha yako, na ukawa mtu ambaye si wa kawaida tena katika ulimwengu huu. Kwa hivyo nimekamilisha mahubiri yangu. Nataka niombe pamoja na wewe. Wewe ambao uko na mahitaji, labda wewe ni mgonjwa, wewe ambaye unateseka, mambo ya kikazi inakusumbua, wewe ambaye labda umefungwa na vifungo vya wanadamu ya kiuchawi, nataka ninapoachilia maombi haya, Mungu aweze kukufungua na uwe huru. Haijalishi ni magonjwa gani ambayo imekutesa, inaweza kuwa ni kansa, inaweza kuwa ni corona, inaweza kuwa ni diabetes, ugonjwa wa kisukari, lakini kwa jina la Yesu na kwa mafuta ambayo nimekuja nayo mbele yako kupitia kwa hii mahubiri, nataka nikutangazie ya kwamba Mungu anakuponya sasa na Mungu anakuweka huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nataka kumkabidhi msikilizaji wangu mikononi mwako jioni hii ya leo. Ninamfunika duri wa leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na Baba, nachukua mamlaka na uwezo kinyume na kila magonjwa, kinyume na kila maradi, kinyume na kila mapepo ambayo imewasumbua. Wengine wamesumbuliwa katika ndoto za usiku wananyongwa. Baba, ninakemea ya mapepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaharibu hizo nguvu za giza na madhabahu yote ambayo imewafinyilia maisha yao. Baba, naikemea katika jina la Yesu. Magonjwa ya kansa naikemea na ikausha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Magonjwa yote ya diabetes, ya kisukari naikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Aina yote ya magonjwa na mapepo ambaye imewafinyilia na kuwagandamisha na yafagia katika maisha yenu katika jina la Yesu. Naachilia uzima, naachilia kufunguliwa, naachilia uhuru wako kuanzia sasa, ya kwamba uwe huru na uwe huru kweli kweli. Baba, nakushukuru nikisema ni asante kwa Kwa kuwa Baba imetendeka. Asante Bwana Yesu, na asante kwa kuwaponya watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, na tuseme amen. Sasa nataka nikualike katika kanisa letu. Kanisa letu inaitwa Africa Happy Mission, tukiwa hii sehemu ya Mtopanga, kijiji kinayoitwa Matingasi. Ukifika tu Matingasi Shopping Center, kuna msikiti mbele, lakini nyuma ya hii maduka huko mkono wako ukitoka Mtopanga Primary School, mkono wako wa kushoto ndio kuna kanisa hapa ndani. Kwa hivyo tumekukaribisha. Ibada zetu ziko kama zifuatavyo. Kuanzia siku ya Jumapili tuko na Morning Glory kuanzia saa 12 mpaka saa 1, na umekaribishwa katika maombi haya, na utakapokuja Mungu ataweza kukubariki maisha yako na atakutana na mahitaji yako. Na pia siku ya Tuesday kuna ibada ya kina mama, mafundisho ambayo kina mama wanafundishwa hapa, na ukija hapa utaweza kufunguliwa na utajua jinsi ya kuweza kudhibiti nyumba yako na ndoa yako na watoto wako, na Mungu ataweza kukubariki pia. Wednesday ni siku ya maombi. Tunaanza maombi asubuhi na tunakamilisha masaa za jioni saa 11 tunakutana mpaka saa 12 tunamaliza, na kisha tunafunguana tunaenda nyumbani. Siku ya Thursday ni ushirika wa watu wote, ambapo kila mmoja ambaye ako na nafasi amekaribishwa kuja katika hiyo ushirika. Inaanza saa 8 na tunaendanga mpaka saa 10 ama saa 10 unusu tunakamilisha ushirika huo na tunafumukana na kwenda nyumbani. Friday pia tuko na maombi ya kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, intercessory iko kanisani, na baadaye tunakutana hapa tukiomba saa 11 mpaka saa 12 tunakamilisha haya maombi. Siku ya Saturday ni siku ya usafi hapa kanisani, lakini mchana kuna pia kuna mazoezi ambaye wanabendi waka hapa, na pia praise and worship na kwaya na watoto. Kuna mazoezi kama haya ambayo inaendelea kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni ndio ukamilishwa haya mazoezi. Kwa hivyo mimi nimekukaribisha kwa moyo wangu wote na kwa furaha, na tunakupenda. Amen. Mungu akubariki na akutende mema.